Wabarakatuh. Nyinyi msiitie, waitie na wengine sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwa miongoni mwa Waislamu wachache tuliohudhuria katika maulidi hii kwenye viwanja vya msikiti wa Raudha, ambapo kama alivyosema Sheikh Abubakar imeanzishwa maulidi, lakini tunategemea kwamba sasa gari ndio limewaka, safari itaendelea mpaka kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale walioleta wazo, waliochangia na hatimaye kusomwa maulidi katika eneo hili. Na sisi tuliohudhuria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu sisi na wazazi wetu, mashehe zetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki, na muda tunaotumia hapa iwe ni akiba itakayotufaa siku ya Kiyama. Walioitika amina ndio wanataka kwamba thawabu hizi zitufae siku ya Kiyama. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu na wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Tunaomba utulivu. Kwenye maulidi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa kama hivi tunakuwa tumesuhubiana na malaika, yaani unakuwa na kampani ya malaika, iwe kwenye maeneo kama haya, iwe unapokaa tu peke yako, lakini ukamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaokuzunguka na kuwa pamoja na wewe ni malaika. Kwa hiyo tuwe na yakini kwamba tumezungukwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kukusanyika katika eneo hili tukamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikasomwa Qur'ani na wasomaji. Na hapa ni nukuu maneno ya Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, yeye anasema innal Qur'ana, hakika ya Qur'ani, idha quria min ayi qari'in, itakaposomwa na msomaji yeyote, yajibu ala almu'min an yatasawwara kaannahu yasma'u Allah yatakallam. Anasema wewe Muislamu unaisikia Qur'ani hiyo ikisomwa, unapaswa uvute taswira kwamba unasikia Mwenyezi Mungu anazungumza kwa wakati huo. Lianna al-Qur'ana kalamullah, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua ni pale ambapo unaithamini Qur'ani kutokana na anayesoma. Kumbe wewe unapaswa uithamini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa yeyote anayesoma. Sasa imesoma Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja hivi, na tunaendelea kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niseme machache kuhusu Mtume. Kwanza wanasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akmala an-nasi khalqan wa khuluqan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkamilifu wa umbo na tabia. Unaposema al-khalqu, unaposema umbo, unazungumzia sura ya nje ya mwili, umbo. Na unapozungumzia tabia, unazungumzia sura ya ndani ya umbo. Ukisoma katika Ihya Ulumuddin panasema kwamba alkhalqu walkhuluqu ibaratani mustamilatani maa, kwamba umbo na tabia ni maneno mawili yanayotumika pamoja. Kama nilivyokuambia, ukisema umbo unazungumzia sura na muonekano wa nje. Ukisema tabia unazungumzia umbile la ndani ambalo ndilo linalosukuma matendo bila kutafakari. Yaani ule msukumo wa kufanya jambo ndio tabia. Sasa likifanyika jambo jema nje huko tunasema tabia njema. Likifanyika jambo baya tunasema tabia mbaya. Lakini ule msukumo wa bila kufikiri ndio tabia, kwa sababu ukishafikiri sio tabia. Yaani kuna mtu mwenye tabia yake ukimgusa tu, bahati mbaya ule mgeuko wake linapata tusi. Hiyo ndio tabia. Kwa sababu angekuona angeona haya, akaona kwa huyu siwezi. Lakini pale anapotoa bila kukuona, nasema hii ni tabia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkamilifu wa umbo na tabia. Ukisikiliza wanapozungumzia kuhusu umbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni anukunukuu baadhi na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ilikuwa Qur'an. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani inayotembea. Ukitaka kumjua Mtume tabia yake, soma Qur'an. Wanasema idha da'ahu al-miskinu ajaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa na maskini anaitikia wito, pamoja na cheo na daraja lake lilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kuitikia wito wa maskini. Baadhi yetu kwa nafasi chache, yaani ushehe labda, lakini haulingani na hadhi ya utume, tunachagua na kubagua shughuli. Marehemu Mufti Sheikh Isa bin Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wale wanaojinasibisha na wanafunzi wake wafuate mwenendo wake. Mimi nimeshuhudia mara mwisho nilienda kwenye shughuli Matanda kwa Sheikh Shaban Katundu. Nadhani baada ya hiyo ziara yake sidhani kama imesoma tena, tulikuwa naye pale. Hakuwa na tabia ya kuita ratiba kwamba naomba ratiba tuone sasa hapa fanya maarifa, nitaongea saa 4 niende. Sawa? Alikuwa anakaa kama ni kusinzia atasinzia, lakini kwenye shughuli mpaka ule muda uliopangwa, hata kama ni saa 10 usiku kuongea ataongea, na shughuli zote alikwenda. Ni mufti wa nchi, ni mzee kwa umri, na tayari alikuwa na maradhi, lakini hivi vitatu vingemwezesha kuondoka mapema kwenye shughuli, kwa sababu mufti ndio mwenye shughuli nyingi. Sasa ajabu Rahmani, unaweza ukakuta hawa tu wa kawaida hawa anataka aongee saa 4, akishaongea saa 4 ana majukumu mengi, anakwenda kulala. Haya, huyo atakayebaki baada ya wewe kuondoka nani? Na ukishakuwa mgeni rasmi, ukiondoka ukizungumza shughuli imeisha. Sheikh Abubakar alizungumza hapa kwamba sawa, kama tutahamasisha maulidi na sisi tukawa ndio wa kwanza na kuzipa kipaumbele maulidi, zitachangamka katika mji huu. Kwa hiyo Mtume alikuwa hata maskini wa kawaida, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia wito wa maskini.
Wanasema yakulu alhaq. Ukisoma, nilikuwa nasoma sasa hivi Maulid ad-Daibai, iko hapo kwenye Barzanji, yale kwa maneno haya. Wanasema yakulu alhaqa walau kana murra. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ukweli hata kama ukweli wa mchungu. Uchungu sio kwa anayepokea tu, uchungu hata kwa gharama ya ukweli aliyosema. Kwa mfano, la ilaha illallah ni kauli ya haki, lakini alikuwa tayari Mtume kupokea gharama yake. Kauli ya haki kwa Mtume hakujali, madhali anasema haki, tabia yake yakulu alhaqa walau kana murra, hata kama utakuwa mchungu ukweli huo na kumgharimu, hajali. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man nadhara fi wajhihi, atakayebahatika kumtazama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani mtu akitazama uso wa Mtume, alima annahu laysa biwajhi kadhab, atajua kabisa kwa kutazama uso wa Mtume kwamba huu uso sio wa mtu mwongo. Uso unabeba tabia, uso unabeba hisia. Unaweza ukakutana na kundi la watu usiowajua, lakini bado unaweza ukabahatisha kugundua baadhi ya wenye furaha na huzuni, hata kama hawajakwambia, kwa sababu huzuni imeonekana usoni. Unaweza ukakutana na mtu barabarani, unamjua, lakini ukamtazama sura, ukamwambia ndugu yangu unaumwa, hajakwambia, lakini uso umeonyesha huyu hayuko sawa. Hisia nane au mihemko, wengine wanasema, sio, zinaonekana kwenye uso. Mtu akiwa na furaha inaonekana usoni, mtu akiwa na huzuni inaonekana usoni, akikasirika unautazama uso na unajua amekasirika, si ndivyo? Kwa hiyo hizo ni hisia, lakini hata tabia, huwezi kumjua mlevi kwa kutazama miguu yake. Ukiangalia unasema mzee wa kazi huyu anakesha kaburi. Sura. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, inna ashaba Muhammadin simahum fi wujuhihim min athari sujud. Watu wa Muhammad ukiwatazama nyuso zao wanaonesha hawa ni watu wa mwizi. Akikupapasa, mfano uko kwenye mmeingia uwanjani mmebanana, au kwenye kupanda basi, siku hizi sio kama zamani, mabasi sio ya kugombania, lakini ingekuwa ni kipindi hicho mnagombania kuingia, alafu kasema kuna mtu anakugusa wale, tukitazama sura tu unahamisha waleti yako bila kuuliza.
Ala Muhammad.
Kwa hiyo uso wa Mtume, yuko sahaba Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi, alikuwepo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kutoka Maka kuja Madina. Yeye alikuwa Madina pale, akabahatika kuwepo katika watu waliokuwa wamejipanga kumlaki Mtume. Alipotazama uso wa Mtume akasema huu ni uso wa nabii. Usiku akaenda kwa Mtume kwa siri, akasema ya Muhammad, laqad saddaqtuka wa amantu bik, walakin qabla an u'lina islami is'al yahuda anni.
Sallu ala nabi.
Anasema Muhammad, mimi nimekwisha kuamini, yaani bila hata kukuuliza wala kusikiliza. Nilipoona tu uso wako nimeamini wewe ni mtume wa kweli. Hakuhitaji dalili. Maana yako majibu yenyewe yalihitaji mpaka tuko mwezi wa Shaaban. Wanasema katika mwezi wa Shaaban ilitokea tukio lile analosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqtarabat saa wa inshaqa al-qamar. Tukio la kufanyaje? La kupasuka mwezi vipande viwili, sio? Iqtarabat saa wa inshaqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Yaani wanasema biba'thati nabii sallallahu alayhi wasallam dalilun ala anna as-sa'ata qad iqtarabat, kwamba kule kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio dalili kwamba kiyama kimekaribia. La nabiyya ba'dahu wa huwa khatamul anbiya'i wal mursalin, kwamba kutumwa Mtume ni dalili kwamba kiyama kimefika, sivyo?
Sasa nasema washaka al-qamar, na mwezi umepasuka. Ilikuwa mwezi wa Shaabani, ijtamaa au yani kufaru Maka haula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa qala lahu ya Muhammad in kunta nabiyyan haqqan wa rasulan sidqa fa'adhhir lana al-aya. Baadhi ya kundi la makafiri lilipata mtume, nikamwambia kama wewe ni nabii wa kweli na mtume wa haki, hebu tupe dalili. Yeye akamwambia mnataka nini? Wakasema nuridu an nara al-qamara munshaqa. Wakasema ili tuamini kwamba wewe ni mtume wa kweli, tuoneshe, tunataka tuone al-qamar, mwezi, tena ule mwezi mrefu, manake wakati ambao umekamilika duara lake. Albadru sio mwezi mdogo, ile alhilalu, manake kakiwa kadogo kuna uwezekano usione vizuri. Sasa inabidi iwe yani usiku ule mwezi umekamilika, sawa sawa, mwezi umekamilika, kwa sababu kisayansi kutoka hapa tulipo mpaka ulipo mwezi kuna takriban kilomita 384,000. Sasa kuna wakati hii mwezi na dunia ni sayari zinazozunguka jua. Sasa kuna wakati mwezi unakuwa uko karibu na dunia, unaiona limekuwa kubwa, alafu kikaona kadogo, maanake kwenye kule kuzunguka mwezi unakuwa uko mbali sana na dunia. Sio kama unanifahamu? Sasa ikiwa unaiona ni duara na unauona uko karibu, maanake umekaribia uso wa dunia. Hapa ni dhahiri kuonekana kwa sehemu kubwa kuliko kanapokuwa kadogo. Sio kama tunafahamu
vizuri.
Yuko mtu mmoja katika dini nyingine aliwahi kumuuliza Imamu al-Baqillani, anamuuliza yule sio Muislamu, anamuuliza huyu imamu, anamwambia alishaka al-qamaru nabiyikum haqa, hebu niambie wewe, hivi ni kweli mwezi ulipasuka kwa mtume wenu? Imamu akamwambia ni kweli. Akamwambia falimadha lam yarahu illa ahlu Makkah. Sema kama ni kweli, mbona huo mwezi hawakuona isipokuwa watu wa Maka, mbona wengine hawakuona? Ndio hili jamani, namuuliza kama mwezi ulipasuka, sisi wa huku Tambukareli hatukuona. Hivi nikuulize wewe, sijui kama unajua, kuna wakati mwezi unapatwa na unaweza ukapatwa baadhi ya maeneo katika dunia. Unaweza ukaambiwa ni bara la Amerika itakuwa ni nini? Total eclipse wanasema, yaani ni mwezi unakuwa umekamata kamili. Kuna partial eclipse, yaani ni kale kamwezi ambapo kanakuwa kamepatwa nusu, sio wote, lakini unakuwa umeonekana umepatwa bara la Amerika, sisi wala hatuna habari. Naeleweka sio? Sasa huyu imamu anamwambia hata kama mwezi tuliona watu wa Maka na sio watu wengine, sisi tunaamini kwamba tukio lile lilitokea lianna Allaha qad akhbarana bidhalika fi kitabihi al-aziz, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametueleza tukio hilo kwamba mwezi ulipasuka kwa mtume, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kuhusu habari ya meza ya chakula iliyoteremka kwa Nabii Musa na wafuasi wake. Na kuuliza wewe, anamuuliza yule mwanachuoni wa Kinasara kwamba hivi meza ile kwenye sura Al-Maida, tena ni sura maalum kabisa, wa idh qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Tunafahamu Nabii Musa aliomba na watu, Nabii Isa aliomba na watu wake, kama wewe ni mtume, tunaomba umuombe Mwenyezi Mungu ishuke hapa meza yenye chakula na sisi tule chakula hicho, iwe idi na furaha kwetu sisi wa sasa na wa baadaye. Sheikh huyu anamuuliza, wewe huku Roma, wewe uliona hiyo meza? Uliona hiyo meza? Ah, tuliona sasa. Basi sisi Waislamu tunaamini meza ile ilishuka kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amezungumza katika Qur'ani, kama ambavyo tunaamini kwamba mwezi ulipasuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam yeye alimwamini Mtume bila kuhitaji dalili kama hawa Ambao walisema ili tuone kama wewe ni mtume wa kweli, hebu mwezi upasuke. Basi mwezi ulipofika duara kamili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu mwezi upasuke vipande viwili, na mwezi ukapasuka. Yale majamaa yakamfuata Mtume akamwambia, hatuwezi kukuamini mpaka tusubiri wasafiri walioko nje ya Maka, hawana muda mrefu watarejea, tuwaulize hivi na nyinyi huko mlikokuwa mliona mwezi ulipopasuka? Isije kuwa tu umetufanyia kilimacho na kuroga macho yetu tuone tu sisi hapa, kumbe wengine hawajaona haya maziwa. Tukamwambia haina shida. Baada ya muda wakafika wale wasafiri. Kabla hawa watu wa Maka hawajawauliza, wenyewe wakaanza kusema, usiku mbona kuna siku moja hapa tuliona jambo la ajabu, tuliona mwezi umepasuka vipande viwili. Hivi na nyinyi watu wa Maka mliona kweli? Yale majitu hata bila kusema chochote. Elewa, si alitaka, lakini wamepata jibu kabla ya kuuliza, yakasema inna Muhammada qad balagha sihruhu samaa wal ardh. Inaonekana uchawi wa Muhammad sasa ushavuka mipaka. Sasa hivi anaomba hata walioko mbinguni, sio tu duniani. Hawakuamini. Lakini Abdullah ibn Salam yeye aliamini kwa kuona tu uso wa Mtume. Alipoona uso wa Mtume akasema huyu ni nabii wa kweli, ni nabii wa haki. Akamfuata Mtume na akamwambia kwamba nimekwisha kukuamini kwamba wewe ni nabii wa haki. Unachotakiwa ni kuwauliza tu Mayahudi kwanza, mimi ni nani? Bado usifikiri mimi jakani kwamba nimeamua kuja kwako labda nategemea nitaingia kwenye dini yako ninufaika. Mtu mkubwa ndio alikuwa anataka kumwambia Mtume, lakini siwezi kusema mimi. Kwa uzuri wa sifa usifiwe, usijisifu. Ukijisifu unaweza ukaaibika. Wakikusifu wengine ambao sifa huna, si wataaibika wao. Sasa mimi sitaki nijieleze, wewe wakusanye tu Mayahudi alafu waulize, hivi mnamjua Abdullah ibn Salam? Mtume akawakusanya alafu akawauliza, akasema naam, innahu sayyiduna wa ibnu sayyidina. Sema Abdullah ibn Salam ni bwana, ni chifu, anatoka kwenye kabila na ni mtu mkubwa sana, ni mwanachuoni katika wanachuoni wanaotegemewa na Mayahudi. Abdullah ibn Salam akatoka mbele yao, amekusanyika pale, alafu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yale Mayahudi kwa kauli moja akasema, ya Muhammad innahu safihuna wa ibnu safihina. Muhammad kweli hivi tena sio lenyewe na ukoo wake wote, yaani katika Mayahudi wapumbavu ni huyu na ni mtoto wa mpumbavu. Nachozungumzia ni uso wa Mtume, kwamba kule kutazama tu uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unakuthibitishia kwamba yeye ni nabii. Wakana idha murra bitariqi, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita barabarani, baqiya min tibihi ayyaman wa in taghayyar. Wanasema ilikuwa harufu ya Mtume inabaki kwenye yani urifa min tibihi annahu qad marra fihi. Ilikuwa akipita Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata watu wakipita baadaye wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kutokana na harufu yake.
Sallu ala nabi.
Wa idha jalasa fi majlisin baqiya tibuhu ayyam, akikaa Mtume sehemu basi itabakia harufu pale masiku kadhaa, hata kama Mtume kaondoka, hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Kwa hiyo tunachomzungumza hapa kidogo tu, wala hatuwezi kumaliza huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya sifa na tabia, ni kwamba ni mtume aliyetumwa kwa haki na dini ya kweli, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusaidia sisi kuwa katika dini yake kwa gharama kubwa. Niwe kusema kwenye maulidi yetu moja. Hebu tukiangalia sisi leo tunavyonufaika na dini hii, si ndivyo? Tunaponufaika na dini hii tunaweza tukawaona masahaba. Hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa sawa sawa, kwa sababu yeye Mtume aliondoka fakiri sana, aliondoka maskini sana. Simaanishi kwamba umaskini ni sifa, simaanishi kwamba umaskini, lakini ni sehemu ya maisha.
Kama ni kipato, basi kiwe ni kipato cha halali ambacho kimetokana na kile kilicho katika utaratibu. Wako watu leo wanatumia kivuli cha dini kuikondesha dini kunenepa wao. Dini inakonda, wao wananenepa, na huo ndio ujanja, na wengine wajinga. Basi katika majinga ni masahaba. Sheikh Alfani wakati tuko pale alikuwa ananiambia kwamba Qur'ani hii katika hutuba anasema, alikuwa anazungumza wakati wa hutuba ya Ijumaa, shazungumza dakika ngapi? Katika hutuba ya Ijumaa anasema alikuwa anazungumza kuhusu mwezi wa Ramadhani, imeteremka Qur'ani ndani yake huda linasi, kwamba Qur'ani ni mwongozo, kwamba Mtume na masahaba wao walikuwa wakitoka kuitangaza Qur'ani wanakutana na panga. Sawa? Lakini leo kuna watu hiyo Qur'ani sio mwongozo kwao. Qur'ani ni biashara. Qur'ani ni biashara, na hawana muda wa kutumia maarifa na weledi wao kwa ajili ya kuitanua dini. Ndio maana nilisema mwanzo, na ndio namalizia hapo, shoga dakika 24. Na ndio namalizia hapo kwamba Sheikh anasema tunakuwa tunapiga kelele kuhusu kuongezeka maulidi. Ndio kusema siku moja. Ndio namalizia Sheikh. Kigoma na Mwanza kwa ukanda wetu huu wana maulidi, yaani bado kama Kigoma karibu kila siku. Sheikh. Tuweko na mwalimu zaidi hapa, tulienda siku moja Jumamosi wana maulidi, Jumapili tulikuwa na maulidi, tena zilikuwa mbili. Mimi nilienda Rubuga kwa Sheikh Abdul Marzuq, mimi nikaenda kwa Malaysia siku moja. Sawa, Jumatatu tukamkia Msimba. Jumanne, Jumatatu hiyo hiyo usiku kwa kuna maulidi kwa Kuda, nyumbani na Sema. Hiyo hiyo siku moja. Jumanne tukamkia Ilagala kulikuwa kuna maulidi. Yaani tayari maulidi ngapi hizo nimekwambia? Tano kabla ya wiki. Yaani Jumamosi mpaka Jumanne maulidi tano kwa mji wetu ndio maulidi za mwaka. Kwa mji wetu ndio maulidi. Maisha ya Kigoma nikwambie ndugu yangu, uchumi wake uko chini kulinganisha na sisi. Sisi wakati tuko mjini na kuingia chini na wengine sisi. Ilikuwa tuna ugali. Sasa maulidi ya wilaya sio kule kwa Sheikh Kajuta. Ikafuata maulidi ya pili wapi? Eh? Ah, Shinyanga. Huko Shinyanga. Shinyanga vijijini, nazungumzia mjini hapa. Eti mimi nazungumzia mjini, nasema huko tena. Eh? Nazungumzia hapa manispaa. Sawa, sikumbuki, inanikumbushia, inawezekana ilikuwa nyingine nimesahau. Ilikuwa kwa Lubaga kwa Sheikh Masudi Istikama ya pili. Ya tatu ilikuwa kwetu Binti Hadi. Ya nne ilikuwa Rahmani. Sio bwana? Ya tano kwa Sheikh Abubakar. Ya sita siku ya Ijumaa. Sawa. Ya saba Majengo. Hii ya leo ambayo ndio zinaongezeka Rahmani tayari. Ndio nane kwa mwaka. Wakati wenzetu ni maulidi ya wiki hizi, hizo nane ni wiki hizi. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Kama sisi ni watu wa maulidi. Leo nilikuwa msikitini pale wakati wa sala ya Ijumaa nikazungumza na malizia hapo. Nilisema hivi, ukiangalia hao Freemason unawasikia na unawasikia wewe, kwa sababu kuna watu wanalipwa ili wawaseme vibaya. Yaani analipwa na Freemason kuisema vibaya Freemason. Wako wasanii wanaigiza movie za kuonesha ubaya wa Freemason, lakini amelipwa na nani? Amelipwa na Freemason, kwa sababu bila hivyo kuna uwezekano kuna watu wakafa bila kujua au kusikia hiyo jina, lakini kule kulisikia Kutamfanya aanze kufuatilia, kuna uwezekano akajiunga, japo imesemwa vibaya. Nikatoa mfano, leo Uislamu unakuwa kwa asilimia 235 duniani, yaani unakuwa kwa kasi ya nini? Ya asilimia 235. Mtanuia radhi wako wenye vitu wa amani. Ukristo unakuwa kwa asilimia 47. Uislamu unakuwa kwa asilimia 235. Ukristo unakuwa kwa asilimia 47. Na unakuwa wapi kwa kasi hii? Sio huku kwetu, mzee wa kazi. Maana sisi wengi unasilimu ukipata kabili cha Kiislamu au vijijini unataka dili la kuchinja kuku. Uislamu unakuwa kwa kasi hiyo Ulaya na Amerika. Japo maeneo unakwenda miji ya Ufaransa, unakwenda London, makanisa yamegeuzwa misikiti. Naeleweka? Kwa nini unakuwa kwa kasi? Uislamu unakuwa kwa kasi kwa sababu kulikuwa na juhudi za kuupa jina baya Uislamu, watu wauogope jina la ugaidi. Yakatengenezwa majina kama makina Osama bin Laden, ambayo wewe unadhani alikuwa anapigana dini, na kuna mwingine ukisema Osama wanachukia. Ni mradi, sio dini. Ukiona ile ya Abubakar Shekau, sura ya Kiislamu halina. Sinakwambia kama mtu ukimtazama sura unaona? Yaani yule Abubakar Shekau ukimtazama ile sio sura ya Kiislamu. Eti ndio sasa ni wanamgambo la Kiislamu. Yenyewe yanafanya mradi wa kuipa sura mbaya dini ya Kiislamu, lakini wakati huo huo wanatumika kwa ajili ya maadui wa mataifa makubwa. Leo kuna nchi kama maslahi yao yatakuwa yamechezewa Tanzania, yaani Tanzania ikihatarisha maslahi ya nchi ile, wanakuja au ile nchi inaweza ikalipua bunge la Tanzania. Mungu aepushe mbali. Ikilipua bunge la Tanzania, wanakuja wanamgambo wa Al-Shabaab wanajitangaza, sisi ndio tumefanya shambulio hili, lakini sio wao, ni mradi kwa wakuu ili wapate wanachokitaka. Ndio siri ya ugaidi. Sasa baada ya kutengeneza elimu dude kuupa sifa mbaya Uislamu, watu wakataka kusoma wajue hii dini inaweza kufanya watu hivi hivi ni gani kweli, ni ya Mungu hii. Mtu anachukua tu kwa mtu eti anaweka pale, alafu ile kitu kimeficha sura, anaweka pale, mtu anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, alafu anachinjwa. Dini inatisha. Walipoisoma dini hii ndipo wakagundua kwamba Uislamu ni dini ya haki na dini inayoweza kumaliza matatizo ya Ulaya ni dini ya Uislamu. Ndio maana wanaingia kwa kasi. Ilipewa sura mbaya, lakini ndio ikawa na manufaa. Sijui kama unanielewa? Unanielewa sio? Kwa hiyo wameutangaza Uislamu kwa kuupa jina. Sisi maulidi hizi, kile kitendo cha wewe kutoka nyumbani unakuja maulidini ukakutana na mtu wapi kwenye maulidi ya Mtume, umemtangaza, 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 hujamtangaza? Kama mtu anaweza akalipa wasanii wacheze filamu ya kuonyesha ubaya akitegemea kwamba hiyo litaueneza Ufrimason, sisi tunaomtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia maulidi tunafanya vizuri zaidi.